Mkuu wa Kamandi ya Jeshi la Nchi Kavu Meja Jenerali Fadhili Omary Nondo kwa niaba ya Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama CDF Jacob Nkunda ameshiriki katika hafla ya ufunguzi wa zoezi la ushirikiano imara FTX mwaka 2024 lililofanyika Juni 13 mwaka 2024 katika chuo cha jeshi nchini Rwanda, ambapo amesema kuwa zoezi hilo limelenga katika kufanya kazi kwa pamoja, kujenga uaminifu, kubadilishana uzoefu pamoja na kujenga ushirikiano wa pamoja katika kupambana na uhalifu unaovuka mipaka. Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha elimu ya juu na mafunzo ya nje ya nchi wa Jeshi la Polisi, Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Samwel Mshana, ambaye pia ni mkuu wa msafara wa washiriki kutoka Jeshi la Polisi wanaoshiriki katika zoezi hilo, kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Inspector Generali Camillus Wambura, amesema kuwa mazoezi haya yana tija kubwa sana katika masuala ya ulinzi na usalama wa nchi kwa sababu yanahusisha kushirikiana kwa majeshi yote kwa kujenga uelewa wa pamoja katika kukabiliana na uhalifu. Naye mmoja wa washiriki wa zoezi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa, Dr. Salum Manyata, amesema kuwa mazoezi haya yana matokeo mazuri katika kuweka utayari wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kukabiliana na ugaidi, uharamia baharini, kukabiliana na majanga pamoja na ulinzi wa amani. Zoezi hilo la 13 tangu kuanzishwa kwa mazoezi haya mwaka 2011 limefunguliwa na Waziri wa Ulinzi wa Rwanda Mheshimiwa Juvenal Marizamunda Juni 13 mwaka 2024 katika chuo cha jeshi la Rwanda. Zoezi hili limelenga katika kuzijengea uwezo nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kukabiliana na changamoto za kiusalama na uhalifu unaovuka mipaka pamoja na kudumisha ushirikiano imara baina ya vyombo vya ulinzi na usalama katika operesheni za ulinzi wa amani.
Field exercise ambayo inafanyika sasa hivi inatokana na lile zoezi lililofanyika mwaka jana la command post exercise. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wake. Lile zoezi la mwaka jana lilikuwa ni indoor exercise, lakini sasa zoezi hili lina tafsiri sasa yale tuliyoyafanya mwaka jana kwenye indoor exercise, jinsi gani tuna practice on the grounds with the troops. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa sana, na mambo ya msingi katika zoezi hili kama nilivyoeleza pale awali ni ile dhana nzima iliyoelezwa makusudio ya zoezi hili ambayo ni interoperability, cooperations, trust, learning from each other na mambo kama hayo. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi, na kiuhakika na lengo kubwa la mazoezi haya ni kujenga ule ushirikiano pamoja katika kupambana na transnations challenges ambazo zinatukabili, ambazo hazina mipaka kwa muktadha wa siku hizi.
Yana tija kubwa sana hasa kwenye masuala ya ulinzi na usalama wa nchi yetu, kwa sababu yanahusisha kushirikiana kwa majeshi yote. Tunakuja pamoja, tunafanya pamoja, tunakuwa na uelewa wa pamoja na ushirikiano wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa nchi yetu. Sio kwamba anahusisha tu polisi, hapana, na majeshi mengine ya uhamiaji, zimamoto, magereza na taasisi nyingine ambazo zinahusika kwa namna moja au nyingine na masuala ya ulinzi na usalama ndani na nje ya Tanzania. Hivyo tunapokuwa na uelewa wa pamoja, tunakuwa na utayari wa kupambana na majanga pamoja na uhalifu ambao unaweza ukatokea ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania.
Tunafurahi kwamba civilian component tumeshirikishwa pamoja na wenzetu wa military component na police component kwenye mazoezi ya pamoja, lengo likiwa ni integration na kuhakikisha kwamba taarifa na namna ambavyo tunavyoshirikiana na upande wa peacekeeping, lakini maafa, masuala ya terrorism na masuala ya piracy, tunafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba eneo letu la Jumuiya ya Afrika Mashariki linakuwa na amani na tija kwa wananchi wetu.
Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.